A blessed Sunday to you. Bwana Yesu asifiwe. Hello, hello, hello. Good. We praise the Lord. We give God all the glory. It's a blessed Sunday. Na napenda kila Jumapili angalau nikupatie neno. Neno ni muhimu sana. It's Sunday, so neno la Bwana linatupatia nguvu, na si Sunday peke yake. Lakini maybe haukuweza kwenda church, mahali ulipo hukuweza kwenda church, but we can always share a word. Neno la Bwana liko throughout 24/7. And so neno ambalo hata nimeshare na msikilizaji wangu this morning ni kwamba usitake njia za mikato. Usitamani njia za mikato. Well, njia za mikato zitaonekana zikiwa nzuri, zikiwa tamu, zikiwa zinapendeza. Unaelewa? Lakini usipendezwe kukaa katika njia za mikato. Na leo maybe hukupata, lakini leo tumeangalia 2 Samuel chapter 12 verse 24 and verse 25. Mungu alibariki Daudi wakiwa na Bathsheba na mtoto akaitwa Solomon. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alimpenda Solomoni. Mungu alimpenda Solomoni. Kumbuka Daudi na Bathsheba walipata mtoto, lakini huyo mtoto hakuishi because Mungu hakupendezwa. Hiyo ilikuwa ni njia ya mikato ya Daudi auwe Uria ndo aweze kupata nani? Aweze kupata Bathsheba, sababu ya tamaa. Tunatumia shortcuts kwa sababu ya tamaa. Nowadays watu wengi hawataki kusubiri Mungu. Tunataka microwaved blessings. Unaelewa? Ziwiko kwa microwave dakika 2 shup tushapata. Unaelewa? God does not work that way. God has to take you through a process. Ndio akikupatia ile baraka isikuwe ni baraka ambayo ni premature. Ati inafika kwa mikono yako alafu inapotea. So God, trust the process. Mungu huwa anatupitisha katika, na processes zetu si lazima ziwe the same, lakini lazima Mungu akuandae kwa hii baraka. Na Mungu akikupatia, hata yeye akiangalia anafurahia. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba baraka ya Mungu haileti uchungu. God does not work na shortcuts. Nisikilize mwanaligi, Mungu hafanyi kazi na shortcuts. Na Mungu habariki shortcuts. That is why zinaitwa shortcuts. Unaipata kwa njia ya mkato, inapotea kimkato. Unaipata kwa njia haraka haraka, hivyo hivyo ndivyo ambavyo itapotea. Why don't you trust God? Why don't you trust the process? Subiri, subiri mwanaligi, watu wangu, TikTok hapa, subiri wherever you are, be patient. Subiri. Na unaposubiri, hiyo baraka ikifika kwa mkono hivi, hata utafurahia. Mungu atairembesha. Subiri. Amen.